Leo Mburahati.
Mburahati.
Na bwana, kilichotokea Mburahati ni kwamba kuna mtoto, majirani walimuona yule mtoto kachomwa na pasi. Ana majeraha ya moto. Tena ukiingia kwenye akaunti yangu ya Geah Habibu utaona picha zile ambazo mtoto amechomwa. Yaani kabandikwa kabisa hivi pasi tap tap, majeraha. Watu wanamuuliza tena majirani, kama unavyojua wananzengo, wewe umefanya nini? Nimechomwa na nani? Na mama. Kwa nini? Mtoto anaelezea sasa juu juu. Sasa kwa hiyo ndo majirani wakasema haiwezekani. Inakuwaje mtoto anachomwa hivi na pasi hata kama amekosea? Lakini ndio kweli adhabu inayostahili mtoto kuchomwa na pasi kama vile pasi kubandikwa kwenye umeme afu tena kuwekewa mtoto mwilini.
I see.
Watu wakasema haiwezekani. Hii sio adhabu hata kama mtoto amekosea kiasi gani. Kwa hiyo ndo akawa amenipigia mimi simu, nikafika pale kwenda kuzungumza na yule mtoto kutaka kujua sababu hasa ya mamake kumfanyia hivyo ni nini. Lakini mama akatoa sababu zake bado.
Ni mamake?
Ni mamake mkubwa. Huyu mtoto anasema ameshafiwa na mamake na babake. Kwa hiyo tuseme ni mtoto yatima.
Ah, maskini.
Kwa hiyo anakaa na mamake mkubwa na mamake mdogo.
Mm.
Ndio ambao wamemfanyia ukatili huo. Umeelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo nimefika pale tukamuita mjumbe kwa ajili kwanza kuzungumza na huyu mtoto, tumsikilize kwamba mambo hayo imekuwaje. Na majirani wanasema walikuwa wakisikia huyu mtoto wakati huo akipewa hiyo adhabu ya kuchomwa na pasi, maana amepigwa na akachomwa na pasi. Na alivyokuwa analia inasemekana kwa sababu alikuwa analia sana mtoto, tunajua anaumia, wakawa mpaka wanamziba mdomo kwamba watu wasisikie.
Mm. We.
Lakini mtoto kama mtoto kapata nafuu kidogo, katoka nje, watu wameona yale majeraha.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nazungumza naye kutaka kujua nani imekuwaje mpaka mamake kumfanyia hivyo mama mkubwa.
Mamangu mkubwa.
Mama yako mkubwa?
Ongea vizuri.
Ilikuwaje?
Shule nilichaniwa shati, mama akasema hivi kesho aenda shule, akaenda. Alivyoenda akakutana na mwalimu. Mama akamwambiaje mwalimu? Mwalimu, mwanangu kachaniwa shati. Akasema na nani? Mimi nikamwambia Mwajuma alinichania shati. Akasema haya. Alivyochania shati kuna mtoto mmoja wa kiume alilazwa Muhimbili. Alikuwa afanya vitendo vibaya, mama akasema mimi nimo ndo nilifanyia hivyo. Kaja akanipiga nyumbani.
Nani alisema wewe umo mwalimu? Nani?
Mama.
Mamako. Yaani mtoto alikuwa anafanya vitendo vibaya shule?
Eh.
Kwa mama akasema na wewe unafanya.
Eh.
Ni kweli wewe ulikuwa unafanya vitendo vibaya? Kwa hiyo mama kwa nini alikupiga?
Azania mimi nimo katika hivyo vitendo.
Kwa hapo hivyo mkononi amekuunguza na nini?
Na pasi.
Aliifanyaje hiyo pasi?
Aliweka kwenye umeme akachoma naye. Avochoma akanipiga tena na waya. Alivyonipiga na waya akasema hivi tunaenda tena kesho shule. Kaenda shule kwa mwalimu mkuu.
Akaenda tena.
Eh.
Mwalimu mkuu akasema?
Mwalimu mkuu akaniuliza maswali nikamjibu.
Mamako wewe mzazi yuko wapi?
Kisha fariki.
Baba.
Fariki.
Baba pia afariki.
Eh.
Huyu mamako mkubwa ndo amekuunguza hivyo na pasi.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi huwa anakupiga au amekupiga tu juzi?
Ananipiga siku nyingine, anapiga na fimbo.
Anakupiga na fimbo?
Eh.
Yuko wapi mama?
Yuko ndani.
Mtoto. Mtoto maneno kayatoa. Sasa mjumbe kashafika sasa. Tunamtafuta mama, mama anakaa nyumba gani? Tumeingia humo ndani. Jamani mzuieni asije kakimbia, unajua tena majirani tena.
Mm.
Jamani wengine kaeni mlango wa mbele, wengine kaeni mlango wa nyuma. Tuingie mimi na mjumbe kwenda kumtafuta mama, kupeleka polisi kwanza. Kwa nini nikamchoma mtoto namna ile? Ndio tumeingia na mjumbe tunamtafuta mama tena.
Mwambie anifungulie mlango huu hapa. Fungua, fungua.
Ah, fungua.
Habari za baba ujana. Chumba chapa. Yupo hapa. Hodi. Hodi. Mbona hamna mtu wewe?
Wewe unajua alipo wewe. Eh?
Humu hayumo huyo mume. Wewe umemtoa labda. Hamna mtu, hamna mtu.
Hamna mtu.
Hamna mtu ndani, hamna kabisa mtu. Hamna mtu.
Hamna mtu.
Amemtoa huyo.
Umemfungia chumbani kwako?
Umemficha wapi?
Chumba gani?
Hicho eh. Hodi. Hodi humu ndani.
Hayupo mwenyewe.
Kaenda?
Katoka kenda wapi? Kenda wapi?
Huyu wa chumba hiki? Ndio huyu kumbe. Mbona anasema ndio huyu, njoo muone. Huyo mama wanasema ndio huyu.
Si ndio huyu? Basi huyu hapa mjumbe.
Jamani nini? Kwa hiyo nitoke uchi?
Haya vaa basi, vaa tuondoke. Vaa tuondoke.
Nyinyi watu wazima, kwa hiyo nitoke uchi huko?
Nani kakwambia?
Unaona?
Nani kakwambia?
Si huyu ameniambia nikavae nguo.
Ulikuwa nje?
Jamani.
Ulikuwa nje?
Ndio.
Basi vaa. Hakuna mtu akukataza kuvaa nguo.
Kuna mtu anayekimbia hapa.
Haya vaa twenzetu. Vaa twenzetu.
Chezea wananzengo Hapo wamejaa nje.
Heka heka.
Umoja wa wananzengo.
Sasa alikuwa anatoka wapi?
Sijui hata alikuwa wapi.
Lakini mle ndani hakuwemo, ndo akaingia.
Alikuwa nyumba kubwa, yani alikuwa sijui alikuwa chumba kipi. Yala tatu, basi tumefika pale tumeonyeshwa kwenye chumbani kwake alikuwa hayupo. Chumba kingine hayupo. Kidogo ndo akawa ametokea ameingia chumbani kwake amesema anaenda kuvaa. Sasa ndio akachukuliwa moja kwa moja kwanza safari serikali ya mtaa. Lakini kwanza mimi nikamuuliza, wewe kwa nini umemchoma huyu mtoto moto kiasi hicho wakati tuko pale pale ndani kwake?
Mchoma, sikiliza. Unajua mtoto ndio maana nikasema ngoja tu niwaite hawa niwaeleze. Mtoto yani hadithi yake ni ndefu. Wote pamoja na huyu. Hadithi yake ni ndefu. Unajua mpaka tulikuwa wapi? Yaani tulikuwa shule. Sasa acha tu nikaelezee huko. Sijamchoma mie. Acha
Sasa kachoma, mbona anasema kachoma na mama mkubwa? Kasema mkubwa ndo kanichoma na mtoto ana majeraha.
Wewe ngoja nikaelezee huko. Mimi nimemchapa. Sijamchoma mimi.
Kachoma na nani?
Unielewe. Tulikuwa tuko na nani huyu Masani ambao mamake mdogo.
Ndo alomchoma. Mamake mdogo mwenyewe kwa?
Yuko kazini.
Sasa kwa nini kamchoma na yeye?
Yaani hadithi ni ndefu, wewe twende huko tutaelezea huko. Jamani naomba niende na watu wachache tu sitaki
Mama unaenda na viongozi tu.
Naenda sana.
Kwa
Kimasomaso kimetoka wapi tena?
Ndio tayari tunachukuliwa tena, iko na wajumbe wa serikali ya mtaa na mjumbe pembeni na sisi wananchi wanamwimbia kimasomaso. Ndio anapelekwa ofisi ya serikali ya mtaa kwanza kwa mwenyekiti akajielezee imekuwaje.
Ndio anasema nitaenda kuelezea huko.
Anaenda kuelezea huko.
Lakini hapo kwenye maelezo alikuwa anakataa.
Anasema hajamchoma, alomchoma ni mama yake mdogo, yani ni mdogo wake yeye ndo ambaye amemchoma yule mtoto.
Kwa mtoto miaka yake Sasa sijui nani kamchoma.
Ana miaka 12. Ndio hapo sasa. Umeona kwa bidada alivyofika pale serikali ya mtaa akaongea mengi, akasema Akaongea akasema kwamba sijui madaftari ya mtoto amekagua, alikuwa anaona haandiki, sijui akirudi shuleni shati limechanika.
Alipofika pia akaongea.
Alivyokwenda shuleni huko akaambiwa kuna watoto sijui wanafanya tabia mbaya. Kwa alivyorudi na yeye na mwanae nyumbani akataka amwambie kama anafanya hivyo vitendo au hafanyi. Kwa alichokifanya ndo mdogo wake anasema akawa anamtishia na pasi. Lakini ukumbuke hiyo kumtishia hapo mtoto ana majeraha, ana vidonda.
Nimeona.
Hiyo tishia yao hiyo. Msikilize hapa anavyosema.
Mwisho wa siku mtoto tunamuuliza, kakataa katu mamake mdogo akawa anachukua ile pasi anamtishia hivi, ndio asema ngoja nasema. Mnaendaga wapi? Mama tunaendaga kwa nani kule kwa Mbukuzi kule karibu na msikiti. Ehe, mnafanya nini? Tunafanya tabia mbaya. Ehe, tabia mbaya sema, anasita kusema sema, anamtishia tena na pasi. Lakini alikuwa mchomi inamgusa hivi. Sema.
Ila kamchoma.
Ngoja. Sasa ile pasi sikanani kamfanya hivi lazima imguse.
Tena sehemu mbalimbali kuna
unaona eh? Sema. Ngoja sema.
Mama, hebu ngoja.
Subiri. Sema. Akawa Anasema.
unamfungua.
Akawa ngoja mama usinchome, naongea sasa huyo mamake mdogo. Unaona mimi sina hata nguvu za kufanyaje, za kumpiga au kumfanya kitu chochote, niko nalia. Sema wewe sema. Tunaenda kule kwenye msikiti wa Mbukuzi kule, ndivyo ilivyokuwa. But tulipomaliza pale kamtishia akasema yote, mimi ikabidi nichukue mkanda nikaanza kumchapa.
Mmemsikia? Kwa mwisho wa siku mwenyekiti wa serikali pamoja na watendaji wakamwambia kama huyo mdogo wako ndo alifanya kitendo hiko na wewe ulikuwepo, ulikuwa unaona, wewe polisi, Hapa mama tunakupeleka polisi. Haiwezekani mtoto anachomwa na pasi wewe unaangalia.
Kwa maana akata anamchoma yeye alikuwa amemwachia.
Anaangalia tu kwamba alikuwa anaona sawa ili kumtisha mtoto kutokana na hivi. Na kwa nini umtishe mtoto wakati kuna vipimo jamani? Madaktari wapo. Wewe kama una wasiwasi na mtoto wako amefanya kitendo kama hiko, unampeleka hospitali daktari.
Ila yeye kapitiliza Geah, basi pasi.
Pasi. Basi nataka kumwadhibu mtoto kumchapa, Ndio uchukue pasi kabisa.
Kumchapa.
Ndio maana wananzengo wamemwambia pamoja na yote.
Na mimi nilijua huko anakokwenda hana va kujitetea.
Hana. Mwenyekiti kaambia mama polisi. Basi kabebwa pale akapelekwa polisi kwenda kujielezea vizuri. Ndio hapa alikuwa anajifanya kuna nini sijui nini. Sijui kufanyaje nini, akamwambia mama utaenda huko huko.
Taratibu tunaomba basi subirini. Mtendaji anataka kujua kidogo.
Basi.
Mama mdogo na mama mkubwa ndani walikuwa wawili. Wako watu ambao wana ushahidi kabisa. Walikuwa wanamsikia mtoto analia mpaka wanasema wanamzuia.
Wewe mama ni mjumbe wa serikali ya mtaa.
Anayekaa naye. Lakini umesema kwamba hujui kama kaunguzwa, si ndio? Nisikilize. Nilikuwa mimi na mamake mdogo.
Mimi sitaki story ndefu, nimekuuliza hivi, umesema ulikuwa hujui kama kaunguzwa, ndio leo unaona, si ndio?
Na fundi. Ni story ndefu. Sio ndo leo. Nimemuona tangia nikiwa nyumbani.
Aliyemuunguza nani?
Mama mdogo.
Kwa hiyo kitendo alichomuunguza unaona uliulizia tu, si ndio? Mama mdogo yuko wapi?
Hayupo. Basi sijashika mimi, nielewe.
Na wewe ukianza kumpiga unampigaga masaa matatu huyu mtoto unampigaga masaa
Nimekaa pembeni nalia.
Unaona sasa hawa ndio watakao kufunga hawa, unaona?
matatu bila unampigaga masaa.
Haina shida.
Hawa
Haina shida.
Anaambiwa unaenda polisi, haina shida. Kwa kachukuliwa ndio hivyo kapelekwa polisi. Kwanza kitu kingine kibaya alichokifanya, yale majeraha unajua ni ya kutibiwa. Tumeona vizuri.
Kwa hiyo hakumpeleka hospitali.
Hakumpeleka hospitali, hakuna dawa yoyote alikuwa anampa mtoto. Ameona kama vile wamemkomesha, sijui ndio wamemfundisha adabu. Wakati mtoto alikuwa amenani ameungua.
Na mama mdogo
Mama mdogo alikuwa hayupo, baadaye akapigiwa simu akarudi, wakaekwa ndani wote wawili. Waisaidie polisi kwanza. Mtoto akapewa P3, majirani wakampeleka hospitali. Anaanza kusema ndio utamlea sijui nini nini, ajifanya kama tena hata maneno ya hasira kwa jirani kwamba nyinyi ndio mmejifanya mna mdomo, wewe mtoto sijui na mumlee sijui kufanyaje. Watu wakamwambia tulia wewe. Pumzika huko uongee na jamhuri.
maskini. Na hana ndugu wengine. Maana ni yatima kama wanavyosema.
Watakuwepo. Ni yatima lakini nafikiri watakuwepo. Hawezi kuwa anaweza akawa amekosa mtu nani ndugu mwingine. Lakini kikubwa ndio hiko. Sisi tunawashukuru sana majirani na waendelee jamani hivyo hivyo majirani, mkimwona mtoto anafanywa vitendo ambavyo sivyo, mtetezi wa watoto ni wewe mkubwa ambaye uko eneo hilo.
Usisubiri mtu.
Usisubiri kabisa. Ukiona mtoto tu anafanywa hawezi, unajua mtoto kama hivyo kachomwa ana pasi mpaka kalia mpaka kanyamaza, hana mtu zaidi ya wewe mkubwa ulioko eneo hilo.
Na ndio hivyo, hana baba hana mama.
Unasema tu haraka iwezekanavyo. Kwa habari ndio hiyo.
Tabia hiyo aache.
Kwa hiyo anawaita wambea.
Tutaambia, na tutakuambia kweli kweli kwa mfano huu. Hatutaki kuonea watoto. Yaani sijui mtoto wake wala kamtapika yule. Kamtapika hajamzaa. Yaani yule kamtapika. Hana taa, sura imemkaka limao.
Sura imefanyaje?
Kaa limao. Sura imemkaka kama limao lililokuwa na maji.